Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea pishi la wali na maharage wa aina ya Mexico. Na hapo kwenye grill pan yangu nimetumia nyanya 6 kubwa, lakini unaweza kutumia kiasi 3 tu. Mimi nimetaka zaidi kwa sababu na pishi jingine nataka kutumia baadaye. Na nusu kitunguu na kitunguu thom ambacho sijakimenya. Pia nimenyunyizia mafuta ya alizeti, unaweza kutumia mafuta yoyote kidogo tu, kiasi nusu kijiko. Na pia nimenyunyizia bizari ya uzile ya unga, yani bizari nyembamba, na pilipili ya paprika na pilipili ya kawaida kidogo na pilipili manga pia. Nimeweka moto mkali na mimi nina roast hapo kwenye pan hiyo, lakini unaweza kutumia oven, unaweza kutumia grill, unaweza pia kutumia mkaa kama vile unafanya mshikaki au unachoma kuku. Ni nzuri zaidi kwa sababu utapata ladha ya moshi zaidi, yani kama unapenda. Mimi napenda sana ladha ya moshi. Kwa hivyo kila baada ya muda tutakuwa nageuza hizi nyanya hizi ili zote zipate kurostika kila pembe, yani kila sehemu. Na kama unayo salsa ya chupa au ya bati unaweza kutumia, sio lazima kutengeneza nyumbani. Baada hapo nimezima moto na nimetoa ganda la kitunguu na pia nitatoa kitunguu thom, lakini kwa nyanya sitozimenya kwa sababu nataka nipate ladha ya ile moshi moshi. Kama utapenda kumenya unaweza kutoa maganda pia, sio tabu. Alafu utatia kwenye food processor au blender kusaga. Kwenye sufuria langu hili niko tayari kupika wali na nimetumia mafuta ya alizeti nusu na mafuta ya kupikia ya kawaida nusu, yani jumla kiasi vijiko 3. Na nimetumia kitunguu thomu ambacho nimekikata vipande vidogo vidogo kama hivyo. Takaanga kidogo kiasi dakika hivi, na usiache kitunguu thomu mpaka kikaungua, yani kiive tu kidogo. Alafu teka vitunguu. Nimetumia kitunguu cha manjano, unaweza kutumia cheupe pia, na pilipili boga ya kijani, unaweza kutumia rangi utakayokuwa nayo au utakayopenda. Alafu tutakaanga kwa moto wa kiasi. Baada hapo nimeweka pilipili ya paprika kijiko kimoja kidogo na unga wa bizari nyembamba, yani unga wa uzile pia kijiko kimoja kidogo cha chai yani. Na pia kama utapenda kuweka pilipili ya kuwasha kidogo ya unga unaweza kuweka kidogo. Utachanganya vizuri, utapika. Na hapo niko tayari kuweka tomato paste, yani kiasi vijiko 2 vidogo vya chai, lakini unaweza kuzidisha mpaka 3 mpaka 4. Utakaanga vizuri, uiache ile tomato paste ipikike vizuri kabla hujaweka viungo vingine. Na nimetayarisha mchele wangu wa basmati kikombe 1 na nusu. Nimeukosha na kuroweka kiasi dakika 15 na nimeutoa maji. Sasa hivi niko tayari kuweka hapo kwenye mchanganyiko. Utakaanga vizuri na utauacha utajipika kiasi dakika 2. Na unaweza kutumia mchele wote uliokuwa nao, sio lazima basmati. Baada hapo niko tayari kuweka ile salsa, yani nyanya tuloisaga. Nimetumia nusu kikombe, lakini unaweza kuzidisha mpaka kikombe, inakupa ladha nzuri sana. Na kama utaweka kikombe basi utapunguza maji wakati wa kupika mchele wako. Hapo mimi nimetumia vegetable stock, yani supu ya mboga mboga, vikombe 2 kasoro, yani kwa kila kikombe kimoja cha mchele ni kikombe 1 na nusu cha maji. Utaweka na chumvi kidogo, yani kiasi. Na nimetumia maharage ambayo yameshapikwa kikombe 1 na nusu. Unaweza kuongeza kama unataka maharage zaidi, na unaweza kutumia maharage yoyote uliokuwa nayo, sio lazima kama haya. Mimi nimetumia haya ya kidney beans. After changanya vizuri, utaacha ichemke. Ikisha kuchemka, utafunika, utapunguza moto, utaweka kiasi dakika 20. Wakati tunapika wali, tunatengeneza hii inaitwa pico de gallo. Nimetumia pilipili boga za manjano na nyekundu, unaweza kutumia zozote, na embe iliyokuwa haijaiva sawa sawa, na kitunguu chekundu na majani ya dhania na paprika au pilipili nyekundu kama utapenda, na nimeweka na chumvi na limao au ndimu kiasi vijiko 3 au utakavyopenda mwenyewe, lazima uonje. Na viungo vyote hivi nilivyoweka hapo nimeandika kwenye description box, yani vipimo vyake. Utachanganya vizuri. Sasa hivi tukaangalie wali wetu ambao utakuwa upo tayari.
Na wali wetu tayari, sikutaka uwe mkavu, nimetaka uwe kidogo unanata, na umekuwa kama nilivyotaka mwenyewe. Na wali huu unaweza kulia kitu chochote utakachopenda, kuku wa kuchoma, steak, fajitas. Sisi tumetaka kufanya burrito, kwa hivyo tutafanyia burrito na nimefanya na kamba. Kwa hivyo tutapakua hapa, alafu tutapamba kwa kuweka majani ya dhania. Na hii ni burrito aliyofanya mtoto wangu. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, mtakuta viungo na vipimo vyote kwenye kurasa hii na pia kwenye description box hapo chini. Description.